Na mtazamaji, kanisa la CITAM limekerwa na hatua ya ukosefu wa usalama wa mara kwa mara eneo la Bonde la Ufa, jambo ambalo limepoteza maisha ya Wakenya wengi na kusababisha hasara kubwa katika jamii na taifa kwa ujumla.
Yeah, I think this is a very
Kasisi wa kanisa la CITAM Kisumu Robin Mulunda pamoja na askofu wa kanisa la CITAM Kalisto Odede wakizungumza wakiwa katika kaunti hii ya Kisii, wamesikitikia kifo chake Jenerali Francis Ogolla ambaye ni mkuu wa majeshi ya KDF katika ajali ya helikopta akiwa ziara ya kazi ya kuhakikisha usalama eneo la Bonde la Ufa. Odede ameiambia meza ya Dira Hope TV kwamba kuna haja ya serikali kufanya uchunguzi ili kubaini ikiwa kunao wanaofadhili ugaidi eneo hilo la Bonde la Ufa na pia kufanya uchunguzi wa visa vya ajali za mara kwa mara za helikopta na magari humu nchini.
Yeah, I think this is a very sad moment for our nation as Kenya because we've lost senior military officers. Yeah, I think this is a very sad moment for our nation as Kenya because we've lost senior military officers who were out on duty because of the insecurity in the North Rift. We've lost the Chief of the General Staff, General Francis Ogolla, who is a personal friend, is someone that I know and I've had occasion of interacting with, but also a fine Christian, a believer in the Lord Jesus Christ. It's unfortunate that their death occurred when they were on duty trying to inspect the schools that have been reconstructed as a result of the insecurity that was going on up on the north. And so the whole nation currently is grieving, and we are passing through this a period of mourning. Mine is just to express condolences to, first of all, the immediate family of all the soldiers who passed on, and pray that God's peace will keep their hearts. Secondly, to the military, because an institution losing some of the top senior most leaders in an incident like this is very, very devastating.
And we can only just say, may the Lord grant them, their families, peace and comfort through this. May the Lord grant us peace as a nation as we go through this. And all just General Ogolla together with other senior officers, and specifically mentioning Colonel Keitany, who is a member of CITAM, that the Lord will actually comfort their families through this.